Kidogo tu. Kwanza Isaiah 61 verse 1. Kitabu ni Isaiah 61 verse 1. Isaiah 61 verse 1 inasema, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho zito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili watukuzwe, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako, ninasema ni asante kwa ajili ya neno tumesoma. Ninakushukuru Mfalme wa Mungu, Simba wa Yuda, Yesu Kristo, neno kapata kuonekana Mfalme. Ninaliinua jina lako, ninalitukuza. Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya mji huu. Ninakushukuru kwa ajili ya mji huu wa kwa Mwaura. Asante maanake Mungu unaenda kuweza. Katika hiyo kitabu tumesoma ya Isaya 61 inasema kwamba Bwana amenitia mafuta kwa habari ya yule mtu amefungwa na akapata kufunguliwa, yule ambaye ameleta maisha yake kwake Bwana na maisha yake isibaki kusema tena. Bwana amenitia mafuta na wahubiri wanyenyekevu habari njema. Leo nimeleta habari njema dakika kidogo, alafu nitakuwa ninaondoka hapa muda sio mrefu. Nisikilize dakika moja, dakika mbili, nitakuwa ninamaliza. My brother, my sister, in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru Jehova Mungu wa majeshi, Bwana unatoa mauza ambao unaleta afya, unaleta mazuri ndani ya maisha ya watu. Ninakushukuru Mfalme Bwana, siku ya mwisho hii nikijua kwamba Bwana kuna mtu maisha yake imefungwa. The Bible says, inasema kwamba nitangazie mateka uhuru wao waliofungwa habari za kufunguliwa. Wakati nimekuja kwamba Bwana kuna mtu nyota yake ilifungwa, ninaomba ikafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine watoto wake walifungwa, ninaomba wakafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri katika mji huu in the mighty name of Jesus. Yeyote amekalia maisha yako, yeyote alikunyia maisha yako, yeyote amepaka mafi your face, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba Bwana ukaonekane kwa huyo mtu. Watu wamepoteza watoto Bwana, mama amezaa watoto wamepotezwa na wengine, mzazi anakuja na watoa watoto na baadaye wale watoto wanatupilishwa mbali, wale ambao wanapigwa wanakuja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna maadui ambao wanakamata maisha ya watu, au maadui wanakamata maisha ya watu na wakapigwa na radi ya moto, wakapigwa na radi ya moto, wakapigwa na radi ya moto kwa jina la Yesu. Popote pale walipo, wale wachawi wengine wanachukua mashamba ya watu, ninaachilia radi ya moto kwa jina la Yesu. Nyota za watu zikang'ae, nyota ya hapo kwa Mwaura ikang'ae katika jina la Yesu Kristo. Watoto wamehangaishwa Bwana, watu wamefungwa ya kutosha, wengine wako jela wamefungwa Bwana, na hakuna kuwatoa kwa hizo majela. Mama nimejifungua watoto vizuri, na baadaye watoto wanaharibiwa, wazee wanatembea tembea ni kama wajajua kinachoendelea. Amezaa watoto na mume wake vizuri, na baadaye maisha inakuwa iende vizuri. Mtu amezaliwa amesomeshwa mpaka university, mtu alikuwa education alikuwa amesoma zaidi, mwingine alikuwa anaendelea vizuri, na baadaye ameharibiwa na mtu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye unaharibu watoto wa watu, wewe ambaye unaharibu boma za watu, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia radi ya moto in your life, ninaachilia radi ya moto kwa jina la Yesu. Wewe mchawi unasumbua watu, wewe mganga unasumbua watu, wewe adui unakamata maisha ya watu, ninaachilia radi ya moto kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, na ukachomeke mara saba, na ukachomeke mara saba. Watu utawahangaisha mpaka lini? Utafunga maisha ya watu mpaka lini? Utakamata destiny.
Za watu mpaka lini? Utakamata nyota za watu mpaka lini? Mtoto akimaliza shule baadaye anaanza kutembea tembea hapa, yeye ni kukunywa bangi, anakunywa madawa za kulevya, anavuta sigara mpaka kwenye chimney, huko nyuma kunaona moshi inatokea. Baadaye ukimsongelea kwenye chest yake inanuka, inanuka, inanukia, inanukia moshi. Vijana wameharibiwa. Kijana yako imemzaa vizuri, baadaye amekuwa tu kutembea hapa na hata ajielewi. Kuna vijana maisha yao imeenda mrama, watu wanajenga mijengo, kijana anakuwa tu ni kijana wa mjengo, eti anatengenezea mfundi cha, anakuwa yeye ni mkono wa fundi, na ni mtu alikuwa soma kabisa, ni mtoto alikuwa kuwa na nyota, lakini baadaye imeharibiwa. Wewe ambao umefungua biashara hapa au kuwa ufungue biashara hapa, ulitakiwa ukafungua biashara kwa maeneo mengine, lakini hukuwa na otherwise, ikabidi uifungue hapa ndio upate kamkate ka kila siku. Ninakuombea kwa jina la Bwana na mwa majeshi, yeyote aliyekuweka hapa nimempiga na radi ya moto, ninampiga na radi ya moto, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo. Huyu alikuja kuamsha watu waliokufa. Mulizika your brother, mkazika your sister, mkazika your mother, ukazika mama yako, ukazika ndugu zako. Wakati usiku ulifika, akakuja kukatakata wengine kucha, amekuja kufanya ibada ya wafu. Wakati anafanya ile ushirikina, wewe ulikuwa umelalishwa usingizi mzito kama ulikuwa wa Adamu na Ewa, na baadaye mambo ikafanyika, mazingaume mshirikina ukafanyika. You don't know what happened. Listen my brother, my sister, leo ni siku ya kufunguliwa kwa mtu yeyote aliyetekwa nyara na shetani na anaenda kufunguliwa in the mighty name of Jesus. The Bible says, Mungu amenitia habari njema, amenipa habari njema ambao nanyenyekea niwapea habari njema. Kuna habari njema imekuja kwako wewe ambao unanisikiliza kwa makini. Nimebakisha dakika mbili, nimebakisha dakika mbili nimalize kuomba alafu niondoke zangu. Kuna mtu atakayenitafuta, ninakuaga pale Katheri, ninafanya kazi na Violent Church International nikiwa na Prophet Dr. Tito Lemo akiwa pale Machakos Kangundo. Ninatembea Laikipia County nikihubiri, nikimalizana na nguvu za giza, nikimalizana na wachawi, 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 wachawi wako Mwaura, wachawi, wachawi wako Mwaura walisikia habari hii njema. Wewe mchawi, acha uchawi. Kuna watu ambao ni wachawi, lakini haikuwa ni kupenda kwao. Aliachiwa uchawi na mzazi wake. Wewe ambao uliachiwa uzazi, uliachiwa uchawi na wazazi wako, na maybe ujue mambo venye kunaenda, niletee hapo, nipigie simu nikujie. Hiyo uchawi uliachiwa inakuchanganya na hata sasa imeharibu mambo yako. Nisikilize kwa makini. Kuna mama alikuja hapa juzi. Huyo mama alipoingia hapa na akaniambia, pasa, usiniseme mimi nimeweka mauchawi, nimemaliza maisha ya watu wengine hapa, nitaokoka, nitaokoka. Na leo amenipigia simu nikiwa pale Katheri kanisani, na akaniambia, pasa, uliponiombea nimeachana na uchawi, nimeokoka, nimtumikie Yesu. Na akaniambia, mtumishi wa Mungu, nitakununulia spika hubiri Injili. Nikamwambia mama, ni asante, ubarikiwe pamoja na wanao. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ni nani huyu alifungwa? Ni nani huyu nyota yake ilizikwa? Ni nani ardhi yake ilichanganywa? Watu ardhi zao zimechanganywa. Umeuza mashamba na hakuna kitu. Umeuza mashamba, unauza mashamba, umeuza mashamba na umeishiwa.
Jaribu kuuza mashamba, umeuza mpaka hauna kitu, unazunguka zunguka baa hadi lingine, umekunywa pombe mpaka kwenye goti, umekunywa pombe mpaka hata kwenye mgongo, kumeandikwa ba ba ba. Listen my brother, hapo walipokufungia ukawa ni malaya, ulifungwa. Kuna watu nisikiliza, kuna mtu anafanya umalaya na sio kupenda kwake ni kufungwa. Mwingine anakunywa pombe na sio kupenda kwake ni kufungwa. Mwingine anavuta bangi na sio kupenda kwake ni kufungwa. Mwingine anakata mama yake na panga na sio kupenda kwake ni kufungwa. Mwingine anajaribu kureipu watu lakini sio kupenda kwake ni kufungwa. Wewe ambaye uliyefungwa, nimekuletea habari njema ukafunguliwe. Nimekuletea habari njema ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, nasema ni asante. Uinuliwe na utukuzwe, na ni kwa jina la Yesu tunashukuru.
Amen.
Sema
Ni hapa tu karibu na hapa tu si mbali, si mbali.
ebu unanijua?
Ni wewe pastor.
Hapana, ulinijulia hapa ama kuna mahali ulioniona?
Hapana.
Muuli na Kikuyu.
Arakuria kana uri wamwona rĩngĩ kana ũramuoneire haha.
Aca, aca ndindamwona rĩngĩ. Ndindamwona.
Nishai kuja kwako.
Nĩndoka gwaku.
Aca, hapana.
Hebu muulize kuna kile uliniambia kuliendaje hii hapa.
Arakuria gwathire atĩa kana gwathire atĩa, gwathire atĩa
Mũciĩ kana
mũciĩ, gwathire atĩa
Hii pamoja na hii nimwambia leo.
hamwe na tĩri wa kwĩrigwo we
tĩri.
ũrĩa gwathire atĩa hamwe na tĩri wa
Tĩri ndehire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mũndũ wa mwanyina na mũthuri wakwa rĩ, yani nĩ mandirie mũgũnda na kĩndũ kĩmwe. Yani mendia rĩ,
arauga.
Maliza tu wacha ongea naye.
yani mendia rĩ, wamenya rĩu mũrĩa mũthuri akĩoya marũa agĩthiĩ agĩka atĩ, akĩoya marũa agĩthiĩ akĩoya kũrĩa kwa IFC marũa, agĩkua, yani agĩkua rũni, akua rũni ndarĩhire rũni. Wamenya rĩu ona tũngĩthiĩ kũu njĩragwo no mbeca njĩtagio nĩgetha nyendaga nĩ kwendia mũgũnda. Rĩu ndathiĩ kwa IFC no mbeca njĩtagio ndĩmarĩhe nĩgetha nengerwo title, tondũ ona mũgũnda ũyũ njikarĩte ndũrĩ title. Nĩguo ngũmwĩrĩte. Nĩguo ngũmwĩrĩte ũguo.
Yeah, niambie na Kiswahili.
Arauga atĩrĩrĩ, anasema mzee wake alienda akachukua loan kwa FC, yani
Eh. Aha. Aha.
Brother mzee yangu.
brother ya muthuri wake agĩthiĩ akĩoya loan kwa FC, arĩkia kuoya loan agĩthiĩ na title, akaenda na title shamba hili.
Eh. Kiswahili eh? Aha. Eh.
Wakati alienda na shamba na title, huyu mama anapoenda pale kwa sababu arudishiwe title, anaitishwa pesa ile ilishukuliwa na huyu brother ya mzee yake.
Eh. Eh. Eh.
Nĩ marũa, title nĩyo yakire atĩ title nĩyo ngwendaga ĩkorwo tondũ marũa me kũrĩa kwa IEBC
Anasema title ndiye anataka hiyo pewe.
Aha.
nĩmo rĩu nduĩte ndĩtio mbeca, ndute mbeca nĩgetha mekĩre title.
Arauga marũa macio me kũu kwa FC etagio, anaitishwa pesa ndiye arudishiwe hiyo title hiyo shamba.
Eh. Okay. Mimi nikiangalia kwenye ulimwengu wa kiroho, hiyo shamba imefungwa. Hiyo shamba yako mama imefungwa, na ukiniruhusu leo nitaifungua. Uko tayari niifungue? Sikuitishi pesa.
He, ĩ nĩndĩharĩirie kũhingũrwo tondũ nĩndĩharĩirie korwo no nyone title, ngona title ya mũgũnda kana ũkĩhingũrwo heo title. No ndũĩ nĩ mbeca njĩtagio nĩ arĩa ma IEBC. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhingũrwo, nĩ ũkũhingũrwo rĩ. Tondũ mũthuri nake e maũndũ maingĩ mũno nĩwamenya arĩ maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno makĩria. No nĩ athiaga nginya igongona-inĩ ta igũkũ njiguaga. Ndiathiaga nginya igongona-inĩ njiguaga niĩ. Mũthuri ũcio. Rĩu nĩwamenya mũgũnda njikarĩte o ũguo ndirĩ title na ndirĩ ndũĩ. Sina title. Tondũ ũrĩa athire akĩoya rũni.
Kuna ambao waliofunga, kuna waliofunga hiyo shamba ndio ikae venye ilivyo.
Hakulipa.
Na hiyo kifungo ambayo hiyo shamba leo nataka nikufungulie ipate title, na Hawatakuitisha pesa tena. Hautakuitisha pesa tena ukiamini. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana 3:16, na jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee ili yule amwaminie asipotee. Ukiamini tu mambo yote yatakaa sawa. Sawa mama? Na kwako ni mbali? Ya?
Kupatana na huyu mtu na anajenga hiyo maploti. Hapa ni karibu.
Naomba ukate hiyo video kidogo.
Hali ugo.
Sipige Yesu makofi hata kama pigie Yesu makofi. What is this? Pastor. Si wewe ndio umechimba? Umeniona nikiweka? We. Anakuja. Hapana we. Usikimbie. Kwa Kikuyu inaitwa kunywa, kunusia kwa Kikuyu inaitwaje? Kunyugira, hebu nyugira.
Aya aya.
Eh?
Amefungwa. Ama nilikuwa amefungwa. Nilikuwa amefungwa.
Shosho wako na watoto wangapi? Eh? Wote walifungiwa hapa. Eh. Kama uko na simu chukua video, mweke kwa mitandao. Mimi siogopagi kitu. Kidogo.
Na pastor
Na nani mwingine?
na mama fulani hapo.
Ako wapi?
Oe, na huyu
Kumeendaje?
ukaambia huyu achimbe shimo hapo nyuma ya hapana, ukamwaga maji, ukarusha mkono, ukatuambia hapa kuna kitu, ukakatalia ndani, ukashindwa kutoka, ukavurutwa miguu ndo ukatoka na hizo vitu.
Nilikuwa hapa akichimba. After hapo. After hapo. Aha. Aha. Kuanzia saa hii. Wewe na miaka hii ana igana 70. Nataka nikuombee ufikishe miaka 100 na wenye waliofunga watoto wako hata ndoa zao. Wenye walifunga watoto wako na ndoa zao. Nikifungua hii ndio watakuwa wamefunguliwa, na yule ambaye anafanya kitendo hiki kimrudie mwenyewe.
Amen.
Na ninarudi, ninakuja. Nakuja kufanya operation kwa Mwaura. Kule Mugumo utasikia tu ukiwa hapa. Naenda mlimani kesho Tuesday na Wednesday niingie pale. Ni venye nimeanza operation sasa hii, hata kesho nikiendelea nikuonyeshe zingine ziko mahali. Tukienda na hii barabara mwisho pale kunazo. Nataka nifungue watoto wa mama wote. Na yule alimuua mume wake pia haende hata yeye.
Akube. Akube.
Unajua watu sijui kwa nini wanapenda wachawi. Mimi Mungu alikuwa amenileta huku nije kusaidia mama. Mama akisaidika akinilipia ndege ama akienda kulipa stadium nihubiri injili itakuwa furaha yangu. Yesu hakuwa anaenda kwa watu wote, alikuwa anaenda kwa mtu mmoja. Shosho nakupenda.
Asante sana.
Mimi nilikuwa napita, si mimi simjui. Nilikuwa napita nikienda hivi. Shosho akakuja akaongea Kikuyu mingi. Nikawa ananyitanisha Kikuyu, Kikamba na Kikuyu ni the same. Nikawa nasikia unajua sisi ni makuzo, si ndio? Akawa anaongea na nasikia ndio, nikaita pastor nikamwambia mtumishi, hebu nisikilize shosho anasemaje. Tukiwa hapa watu walikuwa wanaona ni mzaa. Unajua Wakikuyu hawakuwa wanajua uchawi. Lakini leo hii wanajua uchawi mpaka wananunua. Pastor, naomba nisikie microphone nifungue watoto wa mama. Hii mic. Weka hiyo huko. Yeah.
Mikono kila mtu. Inua tu mikono kila mtu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama uko kwa Mwaura na unasikia sauti yangu, inua mkono hapo ulipo. Sema kwa jina la Yesu. Ongea kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mchawi wa kwa Mwaura, kwa jina la Yesu, tunampiga na radi.
Kila mchawi wa kwa Mwaura, kwa jina la Yesu, Tunampiga na radi.
Kama wewe ni mchawi na umesema hivyo tayari unapigwa na radi. Sasa nisikie hapa. Leta mic. Venye kifuli ninaifungua sasa. Inafungua
Kai mpaka mapete.
watoto wake kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nimefungua.
Kai.
Ninafungua tena in the name of Jesus Christ.
Kali ya mapete. Oi Mungu.
Ndoa za watoto wa huyu mama.
Oi. Hey. Mpaka mapete.
Baba nazifungua sasa.
Ndoa.
Hiyo ni kufunga ndoa.
Ya watoto wake.
Ya watoto wake wasifaulu.
Asioe.
In Jesus in heaven.
You know, venye ninafungua ndivyo ndoa za watoto zinafunguliwa.
Amen.
Narudishia mwenyewe hii stakabadhi popote pale ulipo.
Amen.
Na mwenye anahangaisha shosho, kuanzia leo naanza kuhangaika.
Amen. Icio nĩ maica marĩkũ maya Mwathani? We. Jesus. Wewe.
Hii ni ya kumulikwa.
Moja imeanguka chini.
Hii ni ya kumulikwa. Anawaangalia tu.
Wewe.
Hey.
We, hiyo ni ile ya kali aje. Hiyo ni ile original.
This is a woman.
Guy. Yeah.
This is a woman.
We.
Hii ni kike. Watoto wana wangapi? Ena watoto wangapi wa kike?
Nikubebe aje wewe.
Jesus. Angalia kuna kitu ilikuwa
Hii ni ya kitambo.
Mwathani.
We.
Eka hapo miaka.
We ndio una kudu kudu kunu.
Ui. Hiyo ni nini sasa? Hiyo ni nini? Ngai Mungu. Yeye amefunga mpaka matumbo ya watoto ya hiyo mama. Hiyo ni watoto wake, si ni tumbo?
Tumbo.
Saa wake wa tumbo lake isibarikiwe.
Kuna chenye kilikuwa hapa na kimepotea.
Shindwe.
Nitakujia. Nitakujia. Chenye kimepitia hapa kikapotelea. Nitakujia. Kinaonekana kwamba wakati ulikuwa unanifuta, unajua nilishika alafu nikaachia kwanza. Na kinaonekana, unaona pale kimehamia sehemu nyingine.
Jesus. Hii ni maajabu na miujiza Mwathani. Baba. Kumbe ilikuwa imewekwa hapo ndani.
How are you? Unaweza tafuta tukuni hapa na kiberiti, na mwenye ako na nduthi alete tunini kidogo. Hii mauchawi na vifungo vyote tuchomee hapa, si ndio? Tukuni na kapetroli.
Kuni si ndio ile vitu ya manini huko ya magaragari.
Endelea tu na kunini. Ukiendelea tu na kunini. Wekelea juu, wekelea juu. Wekelea juu, wekelea juu. Wekelea hapo juu. Leta ingine, leta ingine, leta mingi.
Mingi.
Weka hapo. Kwanza ukichukua unasakata mikono hapa, unajua acha tuwekelee hapa hivi ndio ichomeke mzuri. Ngoja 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 kidogo. Ngoja hapa. Ngoja kidogo, ngoja tu tuweke hizi zote hapo juu. Kuna kingine kako chini. Ay, wekelea juu. Nenda wete ingine, Nenda weke ingine sasa, wekelea tungine juu.
Iko sawa.
Yeah, weka ingine juu. Asante yule mama ana bidii.
Kai ukikanyaga hapo ndo inaacha. Lakini aje tu aje nitatengeneza.
Hii waya niliomba nikapewa na pastor. Sasa ninaomba tu Mungu atanibariki ninunue yangu mrefu. Si ndio? Ukikanyaga iwe ishikanishe.
Mama ni asante.
Weka, weka. Nyonya tu mafuta kidogo. To 50, to 50 ama to 100. Nyonya tu mafuta kidogo kwa pikipiki tuletee. Tumalizane na hii kema hapa. La lebo sandeleba. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu. Inua tu mikono yako. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema ninakataa kuwa makao.
Nakataa kuwa makao.
Ongea na sauti. Hata pastor wako akikuona haina shida. Sema ninakataa kuwa makao ya mashetani.
Nakataa kuwa makao ya mashetani.
Ninakataa kuwa makao ya uchawi.
Nakataa kuwa makao ya uchawi.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitaonewa.
Sitaonewa.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Inua tu mikono kabisa juu ya kichwa, inua tu mikono juu ya kichwa, inua mikono juu ya kichwa. Wewe ambao hujaokoka, inua tu mikono kuu, umeinua tu wewe mwenyewe hujaokoka. Utakiri hiyo maneno nyuma yangu na utakuwa umempa Yesu maisha yako. Anajua kwamba Mungu ataenda kutenda. Wewe ambao hujaokoka, rudia maombi hayo nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, Nakuja kwako.
Ninatubu dhambi na makosa.
Dhambi na makosa.
Futa jina langu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu.
Andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakataa shetani na kazi zake zote.
Nakataa shetani Na kazi zako zote.
Kuanzia leo, nimeokoka na kuamini.
Kuanzia leo nimeokoka Kuamini.
Inua mikono juu, songea mbali. Hiyo moshi ni mbaya, my brother. Songea mbali, hiyo moshi ni mbaya. Hapo tu nilikuwa namwambia brother, si wewe. Inua tu mikono hapo ulipo. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili yule ameinua mikono yake. Ninakushukuru kwa yule Mungu ameokoka. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali. Tunapochoma hiyo uchawi, nairudia mwenyewe kwa jina la Yesu. Aliyepandikiza, nikisema irudia mwenyewe unasema fire. Nairudia mwenyewe kwa jina la Yesu.
Fire!
Yeyote amechukua, nairudia kwa jina la Yesu.
Fire!
Yenye inachomeka na hata maisha yake ichomeke hivi kwa jina la Yesu.
Fire!
Sema fire in the name of Jesus.
Fire!
Ninajua Bwana Yesu unaweza na unastahili sifa. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Ongeza makofi, mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Glory. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nitaenda mbali.
Nitaenda mbali.
Sema nitaenda mbali.
Nitaenda mbali.
Sema wakatae wakubali.
Wakataa wakubali.
Sema wakatae wakubali.
Wakataa wakubali.
Sema wakatae wakubali.
Wakataa wakubali.
Nitaenda.
Nitaenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaenda pale panaitwa Mugumo pia. Nitarudi. Nataka nirudi siku ya ngapi? Pastor, tutakuja hapa. Nitakuwa hapo on kuna ile mawe hapo ilipo hapo. Karibu hapo hapo. Fiti 3 kwenda chini kuna ngome iko hapo. Wangapi anasema? Ninasema mtu mmoja. Sijasema watu wote. Nimesema ule mtu ambaye anahisi kwamba anaweza nilipia ile inaitwaje? Ile tuktuk. Inibebee vyombo kesho mpaka pale. Nipe 100 yako, nipe 50 yako, nipe 20 yako. Leo betri kuna jana kuna mtu alileta pesa nikanunua betri na pia stima leo sijalipa. Mtu mwingine anipee 100, mwingine anipee 200. Yeah. Ingia tu kwa mfuko nipee, kama iko kwa simu nikupee nini? Wenye ambao uko na moyo wa kusupport kazi ya Mungu. Nipe 50 yako, nipe 100 yako. Kama iko kwa simu, andika namba ndio hiyo 07.
Wewe ambao uko na cash nipatie tu 20 yako 100 yako. Sijakujia pesa, ni za kusafirisha vyombo kwenda crusade. Nikikuja hapa nilikuwa Karashi. Watu wa Karashi wakasema, "Pastor, wacha hii peleka vyombo." Nikakuja hapa. Kutoka hapa naelekea pale Mugumo. Thank you. This is Missionary Elisha Masaku au nabii wa mjini. Hapa niko maeneo panaitwa kwa Mwaura na nilileta crusade hapa, na leo ilikuwa ni siku ya kuambia watu nani atakuwa the sixth president of Kenya na the seventh president na eighth president. Na mimi nataka popote pale ulipo, my viewers, my followers, wherever you are, mimi ni mtumwa, nimetumwa tu, I'm just a messenger, na mjumbe huwa hauawi. Mjumbe hauawi, maybe wanao propose anaweza kuwa sie, wanaomtaka anaweza kuwa sie, lakini huyo Mungu anamjua ni nani. 2027 election, wale ambao mnafikiria ambao ni wao, si wao. Yule ambao unafikiria ndiye rais wako 2027 mpaka 2032 sie. Watu wengi wamekuwa katika Mount Kenya, na leo hii ninataka nizungumze kitu. Viewers all over the world, Kenya mzima, the 42 counties, nikiwa hapa 2027, yule rais ambaye yuko mamlakani leo 2027 ndiye anarudi. The same same president ndiye the fifth president. Maybe leo watu wanaweza sema kuko hivi wala kuko hivi, na deputy president ambao wanaona kwamba ni Kindiki hatakuwa deputy wake. Deputy wa Rais Ruto wa 2027 atakuwa ni Mumbi Anne Waiguru. Anne Waiguru ndiye atakuwa deputy president 2027. From 2032 rais wa sita wa Kenya atakuwa ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro atakuwa rais kwa miaka 3, na ule deputy wake ndiye after kwa 3 years. Wakenya popote mlipo, tumuombee sana, sababu kuna kitu inaitwa kifo inamtafuta. Ninaomba sana tuungane tumuombee, sababu akiondoka deputy wake atakuwa from Western, na hiyo kutoka Western ndiye atachukua kiti ya kuwa rais wa Kenya, atakuwa rais wa saba, na huyo rais wa saba atakuwa na deputy wake kutoka Ukambani, na after huyo wa saba akienda, rais wa nane atakuwa from Ukambani. May God bless you. May God be with you. This is Missionary Elisha Masaku, nabii wa mjini. Niko pale Kagari, ninahubiri Laikipia County. May God bless you. May God bless you. In Jesus name. Tupatane kwa mtandao. Ukitaka vitu mingi ambayo tunaongea, Mungu anatuongelesha vitu mingi, anatupea venye ni nani atakuwa gavana wa hii county, nani atakuwa senator wa hii county, nani atakuwa MC hapa, nani atakuwa hiki na hiki. Fuatilia kwa akaunti yangu ya YouTube, Elisha Masaku Ministries au King Masaku. Asanteni sana. Wacha niombee my viewers. Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea my viewers, my followers, wherever they are, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu kwa neema yako na kibali. Na kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Shalom Kenya, Shalom Israel. Bye.